Laxy TV tuko Kigamboni kama jinsi nilivyokuchagizia hapo mwanzo, na bado tuna ule mwendelezo wa kupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo niko na timu inaitwa Tungi United ya hapa Kigamboni katika shule ya sekondari inafahamika kama Tungi. Kuna michuano wanakwenda kuingia ligi daraja la tatu. Tunazungumza na mwalimu pamoja na wachezaji kadhaa kuona wamejiandaaje kwa mara ya kwanza kuingia kwenye michuano hiyo, ikiwa kama ni moja ya vilabu vinatarajiwa kuja kufanya mazuri sana kwa miaka ya hapo mbeleni. Niko na mwalimu atatambulisha jina na tutasikia machache kutoka kwake. Mwalimu, sasa hivi kwa majina,
Salama kabisa. Kwa majina anaitwa Carlos Mlinda, ni mwalimu wa Tungi United Football Club ya Kigamboni. Sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mashindano ya ligi daraja la tatu ya ngazi ya mkoa wa Kigamboni kisoka. Na sasa hivi yani katika malengo yetu tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuvuka hatua ambayo tulikuwa tumeishia mwaka jana. Mwaka jana tulianza hatua ya awali, tukaingia hatua ya makundi, then tukawa tumetoka pale. Lakini this time tunataka kushiriki ligi kanda ya mkoa wa Dar es Salaam, then tupate kituo kwenda kushiriki kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kupanda ligi daraja la pili.
nafasi imepata kama hiyo, nafikiri mtakwenda kuperform vizuri kwenye michuano hiyo na kuibuka bingwa au ni kugombania nafasi kadhaa?
This time tumejipanga kwenda hivyo kwa sababu tulianza huku chini kwa kuingiza timu kwa mara ya kwanza kwenye Ndondo Cup. Na tulienda, watoto wamepata exposure, wamepata experience. Then tumeamua kuingia kwenye hii ligi inayoendelea. I hope kwamba tutafanya vizuri.
Mwalimu, nikushukuru.
Asante.
Niko na wachezaji hapa kadhaa, bado tunazungumza nao machache. Tumesikia kwa mwalimu hapa namna ambavyo wamejiandaa kwenda kwenye michuano hiyo ligi daraja la tatu ya mpira wa miguu. Kama mchezaji, ukiachana na maoni ambayo ametoa mwalimu, wewe nyie mmejipangaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapo kama wiki mbili nyuma tulikuwa tupo katika mashindano ya Ndondo Cup hatua za awali kwa wilaya yetu ya Kigamboni, na tulishindana na baadhi ya timu ambazo zipo ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hiyo tumepata kitu kikubwa sana ambacho tukichanganya na yale mapungufu yetu tuliokuwa nayo awali ambayo tumeonyesha kwenye Ndondo Cup, na tayari tumesharudi tena kambini au tumerudi tena mazoezini, walimu wanafanyia kazi yale mapungufu yetu. Ni maana tumejipanga sasa tayari kwa ajili ya michuano ya ligi daraja ya tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kikosi chote ambacho kilikuwepo kwenye Ndondo Cup mpaka sasa hivi hakuna majeruhi makubwa ya kusema kwamba yanaweza kutunyima nafasi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mpaka inapofikia siku za michuano tuwe bado tupo hivi vitimamu. Kwa hiyo tuahidi kwanza wale wapenzi, kwa sababu Tungi United inawakilisha kata nzima ya Tungi. Kwa maana hiyo basi ndio maana ya United, kwa maana timu zile zote zilizopo ndani ya kata ya Tungi zinawakilishwa na sisi. Kwa maana tuna mashabiki wengi, ndio maana hata ukija mazoezini unakuta watu wengi wapo nyuma yetu wanatutazama, wana imani na sisi. Kwa hiyo tunabeba jukumu kubwa sana, na maana hatutaki kuwaangusha washabiki wetu au watu ambao wana imani na timu yetu. Kwa hiyo tunawaahidi makubwa, tutafanya vizuri zaidi. Lengo letu sio kuishia hatua ya makundi kama tulivyoishia msimu uliopita. Lengo letu ni kufika mbali zaidi, kuiwakilisha wilaya yetu ya Kigamboni.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Sijamaliza, karibu brother. Tuzungumze machache. Nimesikia kwa wanamichezo kadhaa hapo kwamba mmejipanga vizuri. Msimu ulioisha mlishia hatua ya makundi. Msimu huu mnakwenda kuingia tena. Hamasa ikoje kwa wachezaji kuingia kwenye michuano hiyo kwa mara nyingine?
Hamasa inaonekana ipo kubwa, wachezaji wanajituma mazoezini. Kwa kweli walimu wanasimamia vizuri, wanaelekeza mambo mengi ambayo sisi kama wachezaji tunajifunza. Pia kabla ya hapo tulikuwa na mashindano hapo nyuma ambayo ni ya Ndondo Cup, ambapo timu iliingia ili wachezaji waende wakapate experience kidogo ambayo itaweza kwenda kutusaidia katika michuano tunayokwenda ili tuweze kufika mbali zaidi. Na malengo yetu kama timu hivi sasa ni kuvuka hatua ile tulioishia pale awali. Mara ya kwanza tulishia hatua ya makundi, hivi sasa tunataka tuvuke twende mbali zaidi ili tuweze tukawakilishe wilaya ya Kigamboni katika michuano ya ligi daraja ya tatu mkoa wa Dar es Salaam.
Mmejipanga kuchukua ubingwa?
Ndiyo kabisa, maandalizi yako ni ya kutosha na wachezaji kama unavyoona tuko fiti, mazoezi yanaridhisha na mahudhurio pia ni makubwa.
Mimi niwatakie kila la heri.
Asante, asante.
Hao ni wachezaji kutoka Tungi United pamoja na mwalimu wao mkufunzi, umemsikia akichagiza kwa namna moja ama nyingine kile ambacho wanacho kwenye kujiandaa kuelekea michuano ya ligi daraja la tatu, kuwa kama timu ambayo inayowakilisha wilaya ya Kigamboni. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego ni nahodha. Tumefika hapa Tungi United, tumezungumza mengi, umeenjoy. Hapa ndo ambapo wana michezo wengi umetokea. Mpira wa mtaani ndo unafanya watu waende kwenye mipira ya juu ambako wanacheza mpira wa kulipwa ligi kuu kwenye michuano ya kimataifa na kwingineko. Laxy TV tuko hapa, subscribe, bonyeza alama kengele, nyuma kamera ni Innostown.
Majirani!